Hatimaye tena ndani nyumba kama kawaida, natumai mzima wa afya popote pale ulipo, na nichukue fursa hii vyema kabisa kuweza kukualika katika nafasi ya 40 mbele zaidi katika picha safi kabisa wanaita The Name of Love, na hii ni kutoka ndani ya nyumba za AJ Movies Production, na sauti unayosikia siongeni sana masikioni mwako. Haya ni sauti ya The King of Thailand Tanzania, sauti ya Alex DJs moja kwa moja ikizidi kufanya vyema sana. Yes, nasindikizwa vyema kabisa na mkala unamuita Mpinga Boy Studios kutoka Swahilini Karavati, opposite kabisa na mashine ya matofali. Aya, lakini bila kumsahau Kagumbu Studios kutoka ndani ya Moshono Masaleni. Pius Movie Studios ni Tabora Ikonongo katika road namba 39. Aya, lakini bila kumsahau mzee mzima huyo kuna muita Bwana Saif Ngola Video Library kale kunapatikana pale Tanga Korogwe. Hasa bwana sambamba zina support ya watu wengi sana, lakini bila kujisahau wewe shabiki wangu, wewe ni mtu wa maana sana kwangu, bosi wangu wa maana sana. Yes, mimi nikwambie tu twende sambamba katika nafasi ya 40, picha wanaita The Name of Love ikizidi kufanya vyema sana. Karibu sana hii hapa.
每一次调侃我都记得，当我撅着嘴，你躲到我一侧。
个人都要让我看视频，你们想看，
Basi naomba tuanzie hapa.
为什么要拉上我？
Kwani unanilazimisha mimi? Unazungumzia kuhusiana na nini?
看解剖视频。
Mimi sihitaji kuweza kuangalia hizo video. Anasema tafadhali.
看不下去，对吧？
Okay, basi nitatumia njia nyingine ya kuweza kukufundisha, tafadhali sana.
好吧，
Sawa.
那我换一种办法，
Najua ni ngumu sana kwako, lakini nitatafuta njia nyingine tofauti, tafadhali sana.
还像以前一样，我帮你。
Nitakusaidia. Hey, jamaa anamwambia nitakusaidia sei. Basi binti alikubali, wakarudi moja kwa moja library.
我没有位置。
Sasa pamejaa, tuweze kutafuta eneo. Basi jamaa akaenda kuzungumza na binti mmoja, kamnongoneza kitu fulani. Basi binti huyo alikuwa smart sana, aliamka na kuweza kusepa zake. Binti akashangaa, he? Keti. Basi wakapata nafasi ya kusema. Binti anamuuliza mmwambiaje?
是吗？
Jamaa anasema hamna, sijamwambia chochote.
从今天开始，补习。
Kuanzia sasa na kuendelea nitaanza kukufundisha. Adoto akashtuka huko nyuma.
你又要给
Tu unanifundisha mimi tena? Anasema ndio.
呀，
Unafikiri kuwa siwezi?
半夜啊？
Anasema sijasema hivyo.
我刚刚已经说了，
Okay, basi kuanzia leo nitakufundisha
话说的太重了。
可是，
ni kuhusiana na tatizo lako la psychology. Na sipendi maswali. Kwa nini unakuwa na maswali mengi hivyo? Binti anauliza maswali kweli yani.
从现在开始，跟学习无关的话就不要说了。
哦，
Basi jamaa alitoa peni. Peni hii ndio ile ambayo binti aliweza kumpatia kule high school. Anamwambia hii peni bado unayo?
你送给我的吗？
Anasema ndio, wewe ndio ulinipatia.
其实解剖呢，就是让我们了解
Basi anasema siku zote katika mwili wa mwanadamu tunakuwa na vitu vitatu: ngozi, muscles pamoja na mishipa.
血管一
Yaani ngozi, misuli pamoja na mishipa.
啊，
Binti amezubazuba, oya.
支笔啊。
Hii peni ni nzuri sana, inaandika vizuri, lakini pia ni nzuri kwa kuweza kumwadhibu mtu ambaye ni legelege. Kwa hiyo kuwa makini,
其实解剖就是在打基础。
Mimi najua umekwisha kujifunza vitu vingi sana, lakini kama ungeweza kuangalia video ingekuwa ni bomba. Kwa maana umeshindwa kuangalia, basi mimi nitakuchorea. Then nawe basi nawe utachora. Jamaa akasogea kwa karibu zaidi. Naona mambo hayo. Amejitoa kweli kweli kuweza kumfundisha binti.
虽然书上有各种解剖图，但是如果自己画出来，认真
Basi mimi nitakuchorea kitu kama ramani, alafu wewe utakamilisha.
嗯，
Basi binti anasema kuna shida. Jamaa akaanza kuchora. Naona mambo hayo.
左岸，厉害了吧？
Anasema Zoan, yani kweli kabisa uko vizuri kwenye kuchora, unachora vizuri sana.
的自然就会了。
Anasema pana, ni kawaida.
这也是你的作业。
Mimi nafikiri we ni zaidi yangu. Anasema pana jamani, mimi siwezi kuchora.
我就不行的，
Mimi siwezi kuchora. Jamaa akamkata jicho.
画，
Okay, basi nitachora.
再画。
Nitachora. Binti ni muoga. Lakini Zongye Hakuwa mbali kabisa uchali, alikuwa akitizama ukaribu baina ya binti pamoja na jamaa. Ye mwenyewe kumbuka anampenda sana ubinti. Alitoka zake asena kuweza kusepa kabisa. Japo alimwahidi binti ya kuwa hatakuja library, lakini baada ya kuja basi alimkuta na mtaalamu. Hii kitu ilimuumiza sana. Tunakuja katika upande wa pili. Basi binti akiwa peke yake alikuwa anajifunza mambo mengi sana, lakini kumbuka pia anayo notebook yake wanaita pink notebook. Ni kitabu ambacho amezoea kuweza kuandika siri zake nyingi mno. Unaona mambo hayo. Binti alikuwa akichora chora vitu fulani fulani.
距离高考过去，
Anasema ni siku 121 tu baada ya kuweza kuingia chuoni, hatimaye basi Zwan amerudi tena kwa upande wangu na kuweza kuamua kunisaidia mimi.
既然又是
Binti yuko busy anajifunza kweli yani. Sasa ghafla simu inaita. Unaona mambo hayo. Ikabidi kuweza kupokea.
喂，
Halo?
你敢不接我电话？
Hivi wewe unathubutuje kuacha kupokea simu yangu? Anaambia nilikuwa library bana. Okay.
那你下回不准不接。
Ndio usipokee simu.
什么？
Eti nini?
非要接你电话。
Kwa nini pokee simu yako?
你
Anasema mimi ni nani wako?
要是下回你不接，
Okay basi wakati mwingine usipopokea basi mimi nitaenda kwenye station ya shule pale.
外不接，
Na nitaweza kuzungumza ya kwangu ninayojua mimi.
卫星电视
Kwa hiyo tafadhali sana.
怎么样？
Ukihitaji aweze kutokea atatokea. Anamwambia hivyo ni kichani.
接还是不接？
Anasema ndio, sasa wewe usipokee simu yangu ndio utajua.
好，
Okay basi nitapokea.
接，
Jamaa anamtishia kweli, kwa maana huyu ni troublemaker wa hatari.
这给我抬杠的吧？
Sasa niambie, kwa nini ulikuwa unanipigia, shida nini?
谁让你不好好跟我说话？
Anasema jilaumu wewe peke yako, kwa maana sasa nimekwisha kusahau ni kipi sasa nilikuwa nahitaji kuweza kukuambia.
月以内正常上解剖课，怎么样？有什么需要我帮忙的？
你又想干？
Sasa ni kipi sasa ambacho naweza kuweza kukusaidia?
又要买买买吧？
Anasema uweze kutumia pesa kwa ajili yangu bwana.
这个世界上除了一两，
Anasema unajua kwenye hii dunia bwana hakuna kinachozidi pesa. Pesa ndo kila kitu.
谢谢你，
Okay basi nashukuru Chenje Nyangi.
找到适合自己的
Lakini tayari nimekwisha kupata njia nzuri kwa ajili yangu.
你，
Kwa hiyo
我没事了。
niko sawa.
嗯，
嗯，
Kweli kabisa uko sawa? Binti anasema ndio niko sawa.
行吧。
Okay.
那个，如果你以后有什么需要，
Basi kama utahitaji msaada wangu mimi niko hapo, unaweza ukaniambia.
好啦，我记。
Okay, nitakumbuka hili. Bye. Kakata simu.
喂，
Halo? Aish.
挂这么快个？
Kwa nini amekata simu mapema namna hii wakati sijamaliza kuweza kuzungumza naye?
好吧，那我就要。
Au tayari ana mtu mwingine nini?
要是敢提前挂我，
Hathubutu kuweza kunikatia simu mapema namna hii. Jamaa alichukia kweli yani. Wanamuita Chenje Nyangi.
你说我怎么才会有杀伤力呢？
Anasema sasa inakuwaje? Hebu nisaidie kuweza kufikiri.
啊？
Yuko pamoja na kanguru chake kwa akaita Juno. Katika upande wa pili basi kwa binti anasema come on. Binti anaweka mambo yake sawa. Katika upande wa pili basi kwa binti ambayo wanamuita Tia Ula. Binti wanapenda sana masuala ya dancing model. Kwa hiyo yuko vizuri sana. Ni mtu pia ambaye ni dancer wa ukweli. Muda fulani hivi alikuwa akipasha pasha pamoja na timu yake. Binti sio mchezo, yuko vizuri kinyama nyama. Wanamuita Tia Ula. Kumbuka unapofika YouTube una search Alex DJ's Movies Online. Usisahau kusubscribe pamoja na kuweza kuturn on all notifications. Picha hii inapostiwa na channel nyingi sana. Njia moja wapo wewe kuweza kunisupport ni kuweza kuangalia picha hii kwenye channel yangu mimi kama mimi, au sio? Shout nyingi sana kwako. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinyama nyama.
姚拉怎么样？我说的
Aseme kwa aje Ula, asema mazoezi yameenda safi kabisa. Sasa ni vyema kama tutaweza kwenda kudensi pale kwenye lile jukwaa. Hiyo ilikuwa ni katika nafasi ya 40, sema itakuwa na kipande B, au sio bwana? Tunamalizia kipande B then tunaanza episode ya 41.
Ni matatizo fulani fulani yalikuwa kwa nje kidogo ya uwezo wangu, lakini hapana mashaka.
微笑
Sauti ya baba la baba ilikuwa mitamboni. Bye bye for now and don't miss the next target. Tunakutana katika kipande B.
皱了眉，
Tunafanya mambo nazidi kwenda safi kabisa.
我们一起踮脚撑起手，